Che, kupokea na kuthibitisha majina ya manaibu katibu wakuu na katibu mkuu. Kwa ajenda ya kwanza ya mkutano huu ni kupokea na kuthibitisha ajenda majina ya katibu mkuu na manaibu katibu mkuu wa Tanzania Bara na Zanzibar. Ajenda ya pili inatokana na kifungu D, kuchagua wajumbe 8 kuingia kwenye kamati kuu kwa uwiano ufuatao. Alama ya Kirumi namba 1, Roman 1. Wanaume watatu na wanawake watatu kutoka Tanzania Bara, angalau mmoja awe mlemavu. 2, mwanaume na mwanamke mmoja kutoka Tanzania Bara. Hizi ndizo ajenda kuu za kikao cha leo. Lakini zipo ajenda nyingine mbili ambazo baraza kuu la baada ya mkutano mkuu linaweza kuamua kuzishughulikia. Kati ya ajenda hizo, ajenda ya kwanza inatokana na kifungu A cha ibara hiyo ya katiba niliyoitaja, kuthibitisha wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na mwenyekiti wa chama. Tatakuja baadaye katika rejea, iwapo mwenyekiti ana dhamira ya kuteua wajumbe wa kamati kuu, basi tutafanya cross referencing kwenye kazi za baraza kuu na cross referencing kwenye muundo wa kamati kuu ili kueleza nafasi ambazo mwenyekiti anaweza kuteua, ule uteuzi wa nafasi 6 ikiwemo mwanasheria mkuu wa chama na uwakilishi kutoka Zanzibar na uwakilishi wa jinsia. Iwapo mwenyekiti ana dhamira ya kufanya uteuzi, basi jambo hilo litaelezwa katika hatua hiyo. Kwa hiyo ni ajenda ambayo inaweza kushughulikiwa na baraza kuu hili iwapo mwenyekiti atakuwa na mapendekezo ya uteuzi. O, kuteua wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama. Tarehe 4, tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu, kwenye baraza kuu la kwanza kabla ya mkutano mkuu huu, baraza kuu liliteua wajumbe 4 wa bodi ya wadhamini. Baada ya uteuzi ule wa wajumbe wa bodi ya wadhamini, wajumbe wale wameungana na wajumbe wa bodi ya wadhamini ambao kipindi chao hakijafika mwisho bado, walioteuliwa tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2022, na kufanya sasa bodi ya wadhamini ya Chadema kuwa na jumla ya wajumbe 6. Kwa mujibu wa katiba ya chama, bodi yetu ya wadhamini inatakiwa iwe na wajumbe wasiopungua 5 na wasiozidi 9. Kwa hapa tunavyozungumza, tunayo bodi halali iliyokidhi matakwa ya kisheria. Na katika hatua ya sasa, sekretarieti ya chama haijaleta pendekezo la uteuzi wa mjumbe mwingine wa bodi. Pendekezo linabaki kwamba baraza kuu la tarehe 20 liliidhinisha wajumbe wale na wakiunganika na wale wawili wengine. Kwa hiyo sasa tuna bodi ya watu 6. Iwapo katika hatua ya baadaye kutaonekana uongozi mpya utaona haja ya kuteua wajumbe wengine wa ziada wa bodi ya wadhamini, basi uteuzi huo utafanyika katika baraza kuu lijalo. Kwa ajenda hii ya kuteua wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama leo haitakuwepo. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu vile vile wa sheria ya udhamini. Ili ajenda hii ijadiliwe na kikao cha kikatiba cha chama na iwe halali, lazima katika kikao hicho awepo mwakilishi wa serikali, afisa wa serikali. Na kwa sababu vyama vya siasa viko chini ya ofisi ya msajili, mwakilishi huyo anakuwa ni kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ofisi ya msajili ilikuwepo siku ya tarehe 20 Januari 2025 wakati wa uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wadhamini walioteuliwa siku hiyo. Ofisi hiyo ya msajili haipo leo katika kikao cha leo. Ilikuwepo tarehe 20 na walikuwepo tarehe 21 mpaka 22 mchana tulipomaliza mkutano mkuu wa chama. Kwa maneno mengine, ajenda ya kuteua wajumbe wa bodi ya wadhamini haitakuwepo siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijakukaribisha kufungua mkutano, niseme machache kuhusu ajenda ya kuchagua wajumbe 8 wa kuingia kwenye kamati kuu ya chama kwa uwiano ambao nimeueleza. Juu ya ajenda hii, tarehe 19 mwezi Januari, kamati kuu ya chama iliketi na kufanya uteuzi wa wagombea baada ya kufanya mchakato wa usaili na uchujaji. Na katika hatua hiyo, kamati kuu baada ya uchujaji na usaili ikabakiza wagombea katika makundi yafuatayo, na nitataja idadi ya wagombea na nini kimejiri hapo katikati na pendekezo langu kwa mkutano kwako mwenyekiti wa chama na kwa mkutano wa baraza kuu. Kamati kuu katika kikao cha tarehe 19 iliteua jumla ya wagombea 8 kugombea katika kundi la wanaume ili kupata wajumbe watatu. Kamati kuu vile vile iliteua wagombea 8 katika kundi la wanawake ili kupata wajumbe watatu. Kamati kuu iliteua vile vile wagombea wawili katika kundi la wanaume Zanzibar ili uchaguzi ukifanyika apatikane mmoja. Kamati kuu iliteua vile vile katika kundi la wanawake kwa upande wa Zanzibar wagombea wawili ili ukifanyika uchaguzi apatikane mmoja. Kamati kuu vile vile iliteua jumla ya wagombea 8, wagombea 4 katika kundi la watu wanaoishi na ulemavu, wawili wakiwa wanaume, wawili wakiwa wanawake, kwa minajili ya kupendekeza kwa baraza kuu la chama kwamba hawa wanne wote wapigiwe kura kwa pamoja ili mmoja wao akishinda, kama akishinda mwanaume, basi kundi la wanaume litabaki na wawakilishi wawili, wale wawili walioongoza kwa kura ndio watateuliwa. Lakini kama mtu mwenye ulemavu mwanamke akishinda anaishi na ulemavu, basi katika kundi la wanawake, wanawake wawili walioongoza kwa kura ndio watatangazwa washindi, na huyo mlemavu mwanamke ataingia katika kundi hilo. Kwa muktasari, hiyo ndio hatua ambayo kamati kuu ilifanya katika kikao cha tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2025, baada ya kuwaita na kuwasaili na kuwasikiliza wagombea wote waliogombea. Hatimaye kamati kuu ya chama ikafanya uchujaji kwa mfumo wa wajumbe wa kamati kuu kupewa fomu zenye wajumbe wote wanaogombea. Katika kundi la wanaume, kamati kuu ilipewa fomu yenye orodha ya wanaume 25 ambao walikuwa wanagombea. Katika kundi la wanawake ilipewa orodha ya wanawake 11 waliokuwa wanagombea, mmoja akajiondoa, wakabaki 10. Na katika kundi la watu wenye ulemavu, kamati kuu ilipewa fomu kila mjumbe orodha ya watu wanaoishi na ulemavu 7. Kwa kuzingatia vigezo vya kikanuni na kikatiba vya chama, kwa heshima ya muda sitaanza kutaja kifungu kimoja hadi kingine. Kila mjumbe wa kamati kuu akatakiwa katika orodha ya wajumbe 25 arank majina 8 ambayo ni kipaumbele kwa kuzingatia vigezo, na katika kundi la wanawake 10 waliosalia arank katika masehemu ya usaili na uchujaji majina 8. Baada ya hapo, katika kikao hicho cha kamati kuu, baada ya kuwa wamewasikiliza wagombea na vile vile kupitia taarifa za fomu zao, tallying ikafanyika ya matokeo ya wastani Kwa max kwa kila mtu kutokana na namna ambavyo kila mjumbe wa kamati kuu amepiga kura ya kusaili majina 8, na wale walioongoza kwa idadi ya kura za usaili ndio ambao walitangazwa kuwa wameteuliwa. Baada ya uamuzi huo, taarifa ilitolewa kwa umma juu ya majina yaliyoteuliwa. Baada ya kutoka kwa taarifa ya majina ya walioteuliwa, tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2025, wakati tukiendelea na mkutano wa baraza kuu la chama, jumla ya wagombea ambao hawakuwa wameteuliwa 16 walikata rufaa na ziliwasilishwa makao makuu ya chama. Kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kikanuni na kikatiba, uamuzi ukifanywa na kamati kuu ya chama, rufaa dhidi ya uamuzi huo, ikiwemo uamuzi juu ya uteuzi wa wagombea, inakatwa kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo rufaa hizo zilipaswa ziwasilishwe mbele ya baraza kuu la chama kwa ajili ya maamuzi ya baraza kuu la chama. Lakini kabla ya rufaa kuwasilishwa mbele ya baraza kuu la chama, mrufani akikata rufaa, mrufaniwa ambaye ni kamati kuu ya chama anapaswa kuandaa majibu juu ya rufaa hizo ili kuwasilisha mbele ya baraza kuu rufaa za wakata rufani, lakini utetezi au majibu ya kamati kuu juu ya msingi ambao uliongoza kamati kuu kufanya maamuzi. Kwa kuzingatia mfululizo wa vikao kuanzia tarehe 20 mpaka usiku baraza kuu, na kuanzia tarehe 21 mpaka 22 mkutano mkuu wa chama, sio sekretarieti ya chama taifa wala kamati kuu iliyoweza kukaa kuandaa majibu ya rufaa hizo kwa ajili ya kuleta taarifa kwa baraza kuu la chama. Sasa ili haki iweze kutendeka kwa pande zote, haki iweze kutendeka kwa wakata rufaa, waliokata rufaa waweze kutendewa haki ya rufaa zao kusikilizwa kabla ya uchaguzi kufanyika, na haki itendeke vile vile kwa kamati kuu ya chama kuweza kutoa majibu au utetezi juu ya rufaa hizo. Katibu mkuu, napendekeza kwa mwenyekiti na baraza kuu la chama kwamba uchaguzi wa wajumbe 8 wa kuingia kwenye kamati kuu usifanyike katika baraza kuu la leo, uahirishwe mpaka mchakato wa kushughulikia rufaa utakapokamilika. Kwa misingi hiyo, hoja hiyo ikikubalika, manake ajenda hii haitakuwepo kwenye kikao cha leo. Tutabaki na ajenda mbili tu. Tutabaki na ajenda ya kupokea na kuthibitisha jina la katibu mkuu na manaibu wake wawili wa Tanzania bara na Zanzibar, na baada ya hapo tutabaki na ajenda ya kuthibitisha wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na mwenyekiti wa chama, iwapo mwenyekiti mpya wa chama atakuwa na mapendekezo ya majina ya kuteua. Na tukimaliza ajenda hizo mbili, katibu mkuu nitapendekeza kwamba baraza kuu hili liweze kufungwa rasmi kwa sababu mbili. Mosi au tatu. Mosi, tumekuwa na mfululizo wa vikao vingi mfululizo, na sisi wote humu wajumbe wa baraza kuu ni binadamu, tutahitaji kidogo tupate kupumzika na wengine waweze kusafiri kuwahi majumbani kwao. Lakini pili, sekretarieti ya chama tutapaswa kuandaa kikao cha kamati kuu ambacho kitapaswa kufanyika kesho kama bado kutaonekana haja ya kufanya kikao. Kwa mujibu wa ratiba, kesho kulipaswa kuwe na kikao cha kamati kuu Mikocheni jijini Dar es Salaam, makao makuu ya chama. Sasa hii tupate muda wa maandalizi, kikao hiki kisiende mpaka usiku sana, ili tutafute namna ya kufanya kuhusiana na kikao cha kesho. Lakini sababu ya tatu ni kuwa tulifanya booking ya ukumbi ambayo kwa vyovyote vile hatupaswi kuzidisha kuwa ndani ya ukumbi huu zaidi ya saa 4 usiku. Maximum time ni saa 4 usiku, tunapaswa tuwe tumekushafunga mkutano. Kwa katika mazingira ya muda tulionao, hatupaswi tuongeze ajenda nyingine ambazo pengine zitatupelekea Kuingia shida ya kuhusiana na ukumbi wa mkutano. Kwa baada ya maelezo hayo sasa naomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu ajenda ya uchaguzi haipo tena kwa pendekezo hilo kama litakubalika, akidi ya mkutano huu haitakuwa tena akidi ya 75% au asilimia 75 absolute quorum ambayo ndio inahitajika kama kikao kinahusu ajenda ya uchaguzi. As long as hakuna ajenda ya uchaguzi, akidi ya kikao hiki ni simple majority ambayo nitaitangaza katika hatua ya baadaye kidogo baada ya sekretariat kukamilisha final tallying ya idadi ya wajumbe, lakini kwa wingi tu wa wajumbe walioko mpaka hivi sasa, kwa vyovyote vile tuna simple majority ya idadi ya wajumbe. Mwenyekiti wa chama unaweza kufungua mkutano, tukaendelea na mkutano, tukaheshimu muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uweze kufungua mkutano wa Baraza Kuu.
Asante, asante, asante wajumbe. Asanteni sana wajumbe wa Baraza Kuu. Tangu jana asubuhi tunasalimiana. Na leo tumekutana na kusalimiana vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nikisema na wasalimuni kwa mara ya tatu au ya nne kwa salamu za chama chetu, naomba mnikubalie. Karibuni kwenye Baraza Kuu letu la kwanza la uwenyekiti wangu. Na naomba, kwa sababu hiki ni kikao cha kwanza cha Baraza Kuu chini yangu, naomba mniruhusu nichukue muda wenu kidogo nieleze mambo ambayo nayafikiri kwenda mbele. Kwanza kabisa ndugu zangu, kwa hali tu ilivyo ya kisiasa ya nchi yetu, itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi kubwa kuliko zote iliyoko mbele zetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, ni kupigania mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Kupigania mfumo huru na wa kidemokrasia wa uchaguzi, wenye tume huru ya uchaguzi ya kweli na sio ya jina tu, wenye sheria mpya za uchaguzi, sheria mpya na bora zaidi za uchaguzi, sio hivi viraka vya sheria za uchaguzi za tangu enzi za chama kimoja. Kutengeneza upya mfumo mzima wa uwakilishi katika vyombo vyetu vya uwakilishi, bunge na halmashauri. Tutaelezana katika siku za mbele jinsi ambavyo kabla hata hatujapiga kura moja, CCM huwa wanapata viti 60 vya bunge purely kwa sababu ya jinsi wanavyogawa majimbo ya uchaguzi. Sasa haya tutaelezana siku za baadaye. Nachotaka kusema tu ni kwamba kazi ya kufanya kubadilisha mfumo huu wa uchaguzi lazima itahitaji mabadiliko ya katiba. Yasipogusa mabadiliko ya katiba, hayo sio mabadiliko yoyote ya maana. Kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi umejengwa kwanza katika katiba iliyopo, na pili ndio ukatungiwa sheria hizi ambazo zimetumika miaka wagombea wetu, kuingiza wapiga kura hewa na matatizo ya aina hiyo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Na nayasema haya ndugu zangu kwa sababu nilipo kwenda uhamishoni kwa mara ya pili mwaka 2020, kwa miaka mitatu nilifanya utafiti kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi. Lolote linalohusu uchaguzi nchi hii, mfumo ambao bila hata sisi wenyewe kujua unaipendelea CCM, unaipa CCM wabunge na wawakilishi wa bure. Kutengeneza majimbo peke yake, kila general election, kila uchaguzi mkuu, CCM inapata takriban wabunge 60. Kwa namna wanavyofanya kwenye viti maalum, kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 2020 na 2005 ulipoanza huu utaratibu wa 5% ya kura halali za wabunge ndizo zinazotengeneza viti maalum. Tangu utaratibu huo ulipoanza, CCM inapata viti 6 vya bure, viti maalum. Kwa hiyo ukitaka kujua, kwa mfano, na najua wengi wetu tuna hamu sana na viti maalum, katiba inasema kwamba ili upate viti maalum lazima uwe na 5% au zaidi ya kura za wabunge, sio za rais. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 CCM walipata 78% ya kura. Idadi kamili ya viti maalum kwenye bunge hili la kina Halima, hili la kina COVID, idadi yao kamili 113. Kwa 78% ya kura za CCM kwenye viti maalum 113, fanya hesabu, CCM walipaswa wapate viti 88. Fanyeni mahesabu, kila mtu ana simu. Ukiangalia CCM ina wabunge wangapi kwenye bunge hili? Wako 94. 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi? Chadema kwa takwimu za tume, sisi tulipata 16% ya kura zote za wabunge. Kwa utaratibu huo, idadi ya viti maalum ya Chadema ilipaswa iwe wabunge 18. Fanya mahesabu. Huyo wa 19 ametoka wapi? Mnanipata? CCM imeongezewa 6 wa bure. COVID-19 tunawaita 19 kwa sababu kuna wa 19 ambaye ameingizwa kiharamia tu. Sasa wamekuwa wanafanya hivyo, wanajiongezea viti maalum kila uchaguzi mkuu, viti 5 6 kila uchaguzi mkuu. Wangapi tulikuwa tunajua hii? Inabidi tuyafahamu haya ili tuweze kuyabadilisha. Huwezi ukabadilisha usichokijua. Kwa kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. Inahitaji tubadilishe katiba, inahitaji tubadilishe sheria, inabidi tubadilishe taasisi mbalimbali zinazosimamia uchaguzi. Kwa mfano, kwa sababu tunasema tume iwe na wafanyakazi wake wenyewe, maana yake ni kwamba wafanyakazi wote wa serikali kama walivyo leo Wasishiriki kwa namna yoyote katika kusimamia uchaguzi zaidi ya kupiga kura tu. Na mkitaka kujua, hayo yamekuwa mapendekezo ya watazamaji wa uchaguzi tangu mwaka 95. Yamekataliwa miaka yote. Kwa kazi ni hiyo, ni kubwa kweli kweli. Inahitaji tukimbizane kweli kweli. Inabidi tukimbizane kweli kweli. Mimi niko tayari. Na naamini waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu na wanachama wetu kwa mamilioni mnaowakilisha, na nyie na wao watakuwa tayari vile vile. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo nimetaka nilizungumze. Jambo la pili, ndugu zangu, ili tuweze kukabiliana na yaliyoko mbele sawa sawa, kama nilivyosema asubuhi, kwanza tunahitaji tutibu majeraha mengi ya uchaguzi huu. Inabidi tuponyane, na tutaifanya hiyo kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano. Kwa ushirikiano. Lakini muhimu zaidi ni kutengeneza utaratibu bora zaidi wa kikatiba na wa kikanuni utakaohakikisha hayo maumivu ya kutakiana hayo hayatokei tena. Mwenyekiti wetu amesema vizuri sana asubuhi, tutakuwa salama zaidi tukienda na katiba yetu, au sio? Sasa hebu fikirieni mambo ambayo yametokea katika uchaguzi huu tangu tulipoanza mwaka 2023. Huo utaratibu wa kwenda mchaka mchaka na majok na mazok umeandikwa kwenye katiba ipi ya Chadema? Upo kwenye kanuni gani? Umewekwa kwenye mwongozo upi? Huo utaratibu wa tunafanya uchaguzi leo wa jimbo, kesho wa wilaya, kesho kutwa wa mkoa, siku inayofuata wa jimbo, wa kanda, unatoa wapi fursa ya watu kukata tamaa wanaoonewa, kukata rufaa wanaoonewa, wanaokosewa na kwenye mchakato wa uchaguzi? Tulitupa katiba, tupa katiba mbali, tukashughulikia wanachama wetu kweli kweli, na matokeo yake nafikiri tunayafahamu. Watu wetu wameumia sana. Tunahitaji turudi kwenye katiba. Tunahitaji turudi kwenye kanuni za chama chetu. Zipo zinazohitaji marekebisho na nitalijia hili sasa hivi, lakini tuko salama zaidi tukifuata katiba. Tukiulizwa mahali popote tutasema tulifanya hivi kwa sababu katiba yetu inatuambia tufanye hivi. Kwa utaratibu tulioutumia huu wa majoku, wa mazoku, wa mchaka mchaka, wa operesheni za kijeshi, ukiulizwa ehe, huu utaratibu uhalali wake uko wapi, tutajibuje? Kwa sababu turudi kwenye katiba, turudi kwenye party legality, kwenye kufuata utawala wa sheria ndani ya chama. Lakini vile vile, ndugu zangu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa ya kikatiba na kikanuni katika mfumo wetu wa uchaguzi. Niwapeni mfano. Niwapeni mfano. Kwa utaratibu wa sasa, ukikosewa kwenye jimbo unakata rufaa kwenye wilaya, au sio? Katiba inasema utakata rufaa kwenye ngazi ya juu yako, au sio?
Ukienda wilayani kwenye vikao vya wilaya vinavyosikiliza rufaa, unakutana na wale wale uliowakatia waliokuumiza kule jimboni. Utapata nafuu kwenye wilaya? Ukienda mkoani unakutana nao kwa sababu ni wajumbe wa vikao vya mkoa. Ukienda kwenye kanda unakutana nao kwa sababu ni wajumbe wa kamati tendaji ya kanda. Utapona? Huwezi ukapona. Na ndio maana rufaa nyingi haziwezekani, kwa sababu mfumo wetu wa kutatua matatizo ya kiuchaguzi umejaa migongano ya maslahi left, right and center, top and down. Ni migongano ya maslahi everywhere. Na hii inanikumbusha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata fursa ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa hizi za juzi hizi. Kamati ya rufaa ni sehemu ya kamati kuu. Unaletewa rufaa iliyotokana na wajumbe, maamuzi ya wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wenzako wa kamati kuu. Unatakiwa utoe maamuzi dhidi ya wajumbe wenzako wa kamati kuu. Sio mgongano wa maslahi ni nini? Kwa tunahitaji katika mazingira haya, tunahitaji tutengeneze utaratibu bora zaidi wa namna ya kufanya chaguzi zetu na namna ya kutatua matatizo yetu yanayotokana na migogoro inayotokana na uchaguzi. Tutengeneze mfumo utakaokuwa huru, utakaokuwa wa haki, utakaokuwa wa wazi kwa wanachama wetu. Sasa haya ni yanayo tutayazungumza mbele, lakini muhimu tukafahamu kwa nini tunayazungumza haya. Hatutaki yajirudie haya mambo mabaya ambayo yamefanyika katika uchaguzi huu ambao mwenyekiti mlimsikiliza asubuhi. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tutakuwa na kazi hiyo, tutafanya marekebisho. Baraza kuu hili ndio lenye mamlaka ya kubadilisha kanuni, au nakosea katibu mkuu? Nyie ndio wenye mamlaka ya kubadilisha kanuni za chama. Taratibu za uchaguzi huu ambao tunaufanya ziko kwenye kanuni za chama, ziko kwenye huo waraka ambao umetengenezwa na baraza kuu hili. Nyie mna mamlaka ya kubadilisha na kutengeneza kitu bora zaidi. Nitapendekeza kwenu baadaye kwamba tutengeneze kitu bora zaidi, na mimi nina imani kwa uwezo tulionao, kwa utaalamu tulionao katika baraza kuu hili, tutatengeneza kitu kizuri zaidi. Sasa hayo ni ya mwanzo tu ndugu zangu, naomba nirudi kwenye ya leo ili tumalize hii biashara kabla Mlimani City hawajaanza kutuongezea bili. Na mimi nataka kwenda kupumzika vile vile. Niliamka mara ya mwisho juzi saa 9 za usiku. Sikumbuki kama nimeamka tena. Naingia siku ya tatu, bado niko macho. Sikuwaambia jana na leo sikusema, nilisahau kwa jinsi mambo yalivyo mengi. Juzi tarehe 20, kama ilivyokuwa jana kwa chama chetu, juzi tarehe 20 nimekuwa na miaka 57. Watu wema waliniletea keki, nikawaambia jamani, kwa mtiti tulionao wa uchaguzi hii ni subiri. Waliniletea na chupa ya ile kinywaji ile ya Kifaransa, nikaambia hii naifungua hapa, ilikuwa jana asubuhi, hii naifungua hapa sasa hivi niongeze nguvu niende kwenye mapambano.
Kwa hiyo tumalize upesi ili nikale ile keki ya my birthday ya 57 na nikapumzike vile vile. Mwanangu kaniandikia message ananiambia, baba uwe unajikumbuka na wewe vile vile. Wana wasiwasi kwamba nahangaika na watu wa Chadema na Watanzania tu, nimejisahau mimi. Kwa na mimi nijikumbuke vile vile. Tumalize upesi kazi tulionayo ili tukapumzike ni kuwapata, mimi kuwapatia na baraza kuu kuwathibitisha katibu mkuu mpya wa chama chetu na manaibu katibu wakuu wapya wa chama chetu. Na kwenye hili, waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, hili vile vile linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. Tumemaliza uchaguzi leo asubuhi. Leo asubuhi ndio mshindi ametangazwa. Halafu jioni naambiwa niwe tayari, nimeshajua nani atakuwa katibu mkuu, nani atakuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, nani atakuwa naibu katibu mkuu bara. Nimewajua lini wakati nilikuwa nahangaika na uchaguzi? Tunahitaji kutengeneza utaratibu utakaokuwa na kipindi cha mpito kati ya uongozi mmoja na uongozi mwingine, ili uongozi mpya upate fursa ya kujipanga kushika madaraka na uongozi wa zamani upate fursa ya kufungasha virago vyao, au sio? Tunahitaji tufanye marekebisho hapo ili kuwe na kipindi cha mpito, tusiwe na hii mchaka mchaka. Tumetangaziwa leo tumeshinda, na leo leo tunaambiwa tuwe na katibu mkuu na manaibu katibu wakuu, na hili linahitaji marekebisho ya katiba na kanuni. Sasa kwa sababu bado hatuna hayo marekebisho, inabidi tuende na hali ilivyo. Na hali ilivyo inanitaka niwape jina la katibu mkuu mpya wa chama chetu, na nitafanya hivyo. Na ndugu zangu, katibu mkuu mpya ambaye ninamleta kwenu amekulia kwenye chama, ni kijana wa chama kweli kweli, na ameshika dhamana kubwa sana katika chama chetu, na ameshika dhamana katika bunge letu vile vile. Sitawaleteeni ile surprise ya Mashinji mie. Si mnakumbuka? Namkumbuka Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamaa yangu? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi, kwa sababu ni mtu wa chama, ni mmoja wa the finest sons of our party, ni mmoja wa wafanyakazi waadilifu sana wa chama chetu, na kama kulikuwa kuna hitaji uthibitisho wa uadilifu wake, mmeuona tangu jana tulipoanza hii shughuli.
Kuna mtu kavujisha siri zangu. Sasa mbona mnashangilia kama mnamjua? Baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John John Mnyika. Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani. Naomba utulivu. Sasa kuna walinzi, kuna watu wanafanya fujo hapa. Au mmesahau, mnafikiri wale walinzi wa jana wameondoka? Wale kiwango security wako wapi? Kuna watu wanafanya kuna watu wanamzongazonga katibu mkuu wetu mteule. Sasa kwa mapokezi haya nafikiri sitakosea nikisema kwamba baraza kuu hili linakubali kumthibitisha katibu mkuu mteule wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika, na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu. Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki wameshinda. Tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama. Karibu sana Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti. Sasa naomba niende hatua ya pili. Baraza kuu hili vile vile lina wajibu wa kumthibitisha naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar na naibu katibu mkuu mteule wa Tanzania bara, wa Tanganyika. Na kwa hiyo kuhusu nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, naomba niwaleteeni kijana mwingine wa chama aliyekulia kwenye chama na ambaye amekitumikia na anakitumikia chama chetu katika nyadhifa muhimu kule Zanzibar. Naomba baraza kuu limthibitishe Wakili Ali Ibrahim Juma. Wakili Ali Ibrahim Juma kwa sasa ni katibu wa kanda ya Unguja ya chama chetu.
Karibu kaka. Na naomba niwaulize waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wale mnaofikiri Wakili Ali Ibrahim Juma anafaa kuthibitishwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Na wale mnaofikiri kwamba Wakili Ali Ibrahim Juma hatoshi nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Ninaona mikono kama mitano hivi. Wale wanaoafiki Wakili Ali Ibrahim Juma awe naibu katibu mkuu wa Zanzibar, nafikiri wameshinda. Kwa hiyo naomba nimtangaze Wakili Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar kuanzia leo hii hii. Karibu sana, karibu sana kaka Ali. Karibu sana. Tunaenda kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama kwa upande wa Tanganyika. Na naomba nipendekeze kwenu, sasa sijui kama huyu bado ni kijana wa chama au anaelekea kuwa mzee wa chama, lakini angalau ninaweza nikawathibitishieni kwamba ni mdogo kwangu. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Aman Golugwa. Aman Golugwa ambaye kwa sasa ni katibu wa kanda ya kaskazini wa chama chetu. Karibu sana, karibu sana Mnikulu. Kama mmesahau, huyu jamaa ndio alikuwa anatuimbisha One Love miaka 5 iliyopita kwenye kampeni. Alikuwa campaign manager wangu. Naomba niwaulize wale mnaoafiki kaka Aman Golugwa awe naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika, naomba mnyooshe mikono. Asante sana. Asanteni sana. Na naomba wale wasioafiki kumthibitisha Aman Golugwa kuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Tanganyika wanyoshe mikono. Naona mikono miwili. Kwa hiyo naomba kumtangaza kaka Aman Golugwa kuwa naibu katibu mkuu mteule wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho ambayo nawaombeni muifanye, jukumu la mwisho ambalo nawaombeni mlifanye kwa siku ya leo, halafu tutaagana turudi makwetu, ni hili ambalo nahitaji kulielezea kidogo. Kwa katiba yetu ya chama, mwenyekiti ana mamlaka ya kuteua wajumbe wasiozidi 6 wa kamati kuu ya chama. Masharti yaliyowekwa kwenye mamlaka ya mwenyekiti ni kwamba katika wateule hao 6 wasiozidi 6, lazima mmoja awe mwanasheria mkuu wa chama. Hilo sharti la kwanza. Pili, lazima wawili wawe akina mama. Tatu, lazima mmoja awe anatokea Zanzibar. Wote hao wanatakiwa wathibitishwe na baraza kuu hili. Sasa ndugu zangu ambao mmekuwa kwenye kamati kuu yetu kwa miaka 5 iliyopita, mtafahamu, mtakumbuka kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 ni mjumbe wa kamati kuu mmoja tu ndiye aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama kwa kutumia mamlaka yake hayo. Mmoja tu, Mheshimiwa John Heche. Na hiyo imekuwa inaleta maswali, kwa nini mamlaka hayo hayatumiki? Kuna sababu gani ya kuwa na mamlaka ambayo hayatumiki? Mimi nafikiri walioandika katiba na kuweka utaratibu huo hawakukosea. Na kwa sababu hawakukosea, siku ya leo naomba niwaleteeni mapendekezo ya wanachama wetu wafuatao ambao naomba mwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, ili kamati kuu yetu iwe na wajumbe wote waliotajwa kwenye katiba yetu. Nimesema tunaenda na nini? Na katiba, au sio? Kwa hiyo naomba nitamke, niwapeni majina ya wale ambao nawapendekeza kwenu kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mjumbe wa kwanza mnayemfahamu vizuri sana na kijana mwingine wa chama, sijui kama bado ni kijana au ni baba, lakini mnamfahamu vizuri sana, na aliyekuwa analinda kura zangu leo, Mheshimiwa Godbless Lema. Njoo bwana. Naomba usimame hapo mbele bwana. Wewe Mkanada wewe. Simama kwenye nani duara hapo. Naomba nimlete huyu ametoa udhuru, lakini kuna mtamfahamu. Mjumbe wa pili ninayependekeza ateuliwe leo ni Dr. Rugemeleza Albert Nshala, ambaye napendekeza awe ndiye mwanasheria mkuu wa chama chetu endapo baraza kuu hili litaridhia. Sasa wengi mtakuwa hamumfahamu Dr. Nshala. Mimi nimemfahamu kwa miaka takriban 33. Nimetoka naye tangu chuoni. Nimefanya naye kazi tulivyokuwa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu miaka ya 90.
Ni msomi, ni PhD Harvard University. Ni mmoja wa wasomi wakubwa kabisa wa sheria katika nchi yetu, na specialty yake ni masuala ya rasilimali asili, madini na vitu kama hivyo. PhD yake ya Harvard ilihusu hizi taratibu za unyonyaji wa madini wa Tanzania. Kwa Dr. Rugemeleza Nshala amewahi pia kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Kwa ni mtu ambaye anakuja yuko loaded kweli kweli. Huyo ni mteule wangu wa pili. Watatu ni kijana wetu mwingine wa chama, kijana wa chama kabisa, na mojawapo wa vijana jasiri kabisa wa chama hiki, na kwa sababu ya ujasiri wake amepitishwa kwenye mitihani mingi sana. Amepitishwa kwenye mitihani ambayo mwanzoni nilisema tunahitaji tuponyane. Naomba nimlete kwenu Bi Rose Mayemba. Ndugu zangu, kumzungumzia Rose Mayemba katika nchi yote hii, katika nchi yetu yote hii, ni mkoa mmoja tu ambao imeshindikana apparently kuchagua mwenyekiti wa chama. Mara mbili au tatu chaguzi zimevurugwa na wahuni tu mbele ya naibu katibu mkuu wa chama. Kwa mkoa wa Njombe ambao Rose Mayemba amekuwa mwenyekiti wake kwa miaka 5, mpaka leo hauna mwenyekiti wa chama. Ni mambo ambayo nimesema tunahitaji tuhakikisha yatokei tena kwa sababu hayako sawa sawa. Sasa fikirieni, huyo ni mwanamke wa aina gani huyo ambaye watu wana gang up kuhakikisha uchaguzi haufanyiki ili asije akawa mwenyekiti? Ni jasiri wa aina gani? Hatuhitaji majasiri wa aina hii katika haya mapambano yaliyoko mbele yetu. Hatuyahitaji. Ndio maana nimempendekeza Rose Mayemba kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mgombea wa nne, mteule wa nne, wa nne, wa tano, wa nne, na yeye sasa ni sio binti wa Chadema, itakuwa sio sawa sawa, ni dada yetu katika chama, au sio? Dada katika chama, mwanachama wetu, mtumishi mzuri kabisa wa chama. Naomba nimlete kwenu Bi Salima Musa Kasanzu. Asante Salima, karibu. Sasa wiki iliyopita tulipokuwa tunasaili wajumbe wa wagombea wa BAWACHA kwenye kamati kuu, tumesaili wote. Halafu sijui alikuwa Mheshimiwa Grace Kiwelu. Mheshimiwa Grace Kiwelu yuko hapa? Damu kubwa yuko hapa? Au Mama Kiwanga? Mama Kiwanga yuko hapa? Ehe.
Ilikuwa Mama Kiwanga na Dada Grace. Wakasema, nyie watu, mbona hamjamuita Salma Kasanzu? Ilikuwa patashika. Ilikuwa patashika. Fomu ya Salma Kasanzu imepotea. Imepotea. Jina lipo kwenye orodha, fomu haipo. Ikabidi tufanye manuva ambayo sitayasema hapa ili tuweze kumsaili. Sasa inakuwaje fomu inapotea ya mgombea? Inakuwaje? Sasa nafikiri Da Salma vile vile ni katibu wa BAWACHA wa mkoa wa Mwanza kwa sasa, na amekitumikia chama kwa nafasi mbalimbali mkoa wa Mwanza tangu mwaka 2015. Na mimi nafikiri anafaa kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Na nitawaombeni waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mumthibitishe Salma kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Mteule wangu wa mwisho anatoka Zanzibar, ni mzee wa chama, mnamfahamu vizuri sana. Asubuhi mlikuwa mnahangaika kuhesabu kura zake. Nimemwona Hobbs, ni rafiki yake ya Hobokile. Sasa mzee Hafidh Ali Saleh, Mzee Ali Saleh, asante, asante baba. Mzee Hafidh Ali Saleh amekitumikia chama chetu katika nyadhifa mbalimbali na ndiye mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Pemba. Amemaliza utumishi wake mwezi huu, ni mwezi huu Mwezi huu, mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita amekuwa mwenyekiti wa kanda na amemaliza utumishi wake miezi miwili iliyopita. Na leo tulikuwa tunajaribu kuhesabu kama kura zake zinatosha kuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Naomba nipendekeze mzee Hafidh Ali Saleh naye awe mjumbe wa kamati kuu yetu. Sasa ndugu zangu, katiba inasema wajumbe wasiozidi 6. Mimi nilitaka kujaza wote, lakini ushauri wa busara umeniambia hebu acha nafasi angalau moja, ili ikitokea, si mnafahamu zile, mnafahamu waliokuja siku za nyuma, kina mzee Sumaye, kina nani? Ikitokea mtu akapata ajali ya kisiasa kwingineko na tunataka aongeze nguvu kwetu, basi angalau kuwe na nafasi moja ya kumsetiri. Kwa hiyo tumeacha nafasi moja katika hizo 6, just in case tunahitaji kuweka mtu tunayedhani atatusaidia siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio maana naleta kwenu hawa watu watano naopendekeza muwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama. God bless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Rose Mayemba, Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, wale wote mnaoafiki kwamba watano hawa wawe wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, naomba mnyooshe mikono tafadhali. Asanteni sana. Asanteni sana. Na wale wote wasioafiki watano hawa kujiunga kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, nao naomba wanyooshe mikono. Nimeona mikono miwili kama sikosei. Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ya leo, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Bi Rose Mayemba, Bi Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh ni wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na nawaomba tuwape pongezi zao, tuwape maua yao. Karibuni sana kwenye kamati kuu yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna muda kiasi gani? Karibuni sana. Asante. Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mimi nimemaliza. Nisiwapotezee muda. Mnahitaji kwenda kulala. Mnahitaji kwenda kupumzika. Tumefanya kazi njema katika hizi siku tatu takriban ambazo tumekuwa hapa. Naombeni nichukue fursa hii kutangaza kuwa mkutano huu wa baraza kuu la chama chetu. Yes, yes. Oh yes. Oh, samahani, samahani. Samahani. Oh yeah. Unajua ugeni nao. Kwani wenyekiti unasomewa mahali jamani?
Kuwa mwenyekiti wetu mpya wa chama taifa. Sanjari na wewe, ninawapongeza pia makamu wenyeviti wako ambao ni makamu wenyeviti wa chama chetu sasa kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar, pamoja na katibu mkuu na manaibu wake kwa namna ambavyo wameaminiwa kwenye nafasi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo inaweza ikawa ni siku ngumu kwangu kama ilivyokuwa siku ngumu miaka 10 iliyopita kwenye ukumbi huu Septemba ya 2014 nilipoaminiwa na kukabidhiwa nafasi ya unaibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Nasema ni siku ngumu na ya kipekee kwa sababu niliibashiri, niliitamani, niliitengeneza na niliiandaa huku nikiwa naumia kwa sababu chama hiki kimekuwa sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Lakini Waswahili wanasema lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Mwaka 2021 niliomba nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika ili nimuelezee mipango yangu ya kisiasa au mipango yangu ya maisha ya baadaye mwaka 2021. Na tulipozungumza nikamwambia Mheshimiwa Mnyika kwamba hii itakuwa ni temu yangu ya mwisho kuhudumu kama naibu katibu mkuu wa chama chetu mwaka 2021. Na nilimwambia kwa nini niliamua kumwambia mapema. Mheshimiwa Mnyika ni mzuri wa kuandika, ninaamini ile notebook yake anayo. Nikamwambia ninakwambia kwa sababu mosi, dhamana hii sio ndogo, na dhamana nyingine nilionayo kwa wakati huo kama mgombea mwenza ambaye tumezoea kuitana makamu wa rais wa mioyo wa Tanzania. Dhamana hizi mbili sio ndogo. Ningetamani chama kijiandae kupata naibu katibu mkuu Zanzibar, lakini pia kijiandae kupata mgombea mwenza. Nisingependa chama kiamini kwamba nitaendelea kuwa naibu katibu mkuu na pengine labda nitaendelea kutamani au kukubali kuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo nikamweleza kama mtendaji mkuu, lakini pia kama bosi wangu wa wakati huo kwamba hiyo ndo mipango yangu ya baadaye, na hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nikamwambia Mheshimiwa Mnyika, katibu mkuu, ninayasema haya kwa sababu sielewi hali ya kisiasa itakuwaje hapo tutakapokuwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo inaweza ikawa hali fulani hivi yenye mazingira fulani, halafu kuondoka kwangu watu wakakuhusisha na mazingira ya wakati huo, ilhali ni maamuzi ambayo nimeyafanya miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo nikamwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni vema iwe registered, kwa sababu lolote litakalotokea huko mbele lisihusishwe kuondoka kwangu na jambo hilo, bali ieleweke ni maamuzi ya miaka 5 iliyopita ambayo niliyafanya nilipopokea uteuzi kwa mara ya pili, na ndipo niliposema na itakuwa mara yangu ya mwisho. Lakini jambo la tatu nikamwambia kwamba ninasema mapema ili kama kuna jambo lolote ambalo chama ingelitamani kutoka kwangu au chama ingependa kuliweka kwangu au na mimi ningetamani kitu chochote kwa chama, basi muda huu uweze kutumika ili wakati wa mkutano mkuu utakapofika mimi niruhusiwe iwe ni temu yangu ya mwisho na nikome kuwa kiongozi katika ngazi ya naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ningetamani watu waelewe kwamba kwa namna yoyote, na niliwaambia hata wajumbe wenzangu kwenye secretariat, lakini pia nikawaambia na wenzangu katika secretariat ya Zanzibar ninayoiongoza, akiwemo ndugu yangu Ali Ibrahim, kwamba jamani, jiandaeni, sidhani kama nitahudumu tena kwenye nafasi ya unaibu katibu mkuu. Kwa ni jambo gumu nimekaa nalo kwa miaka yote. Leo ninapoliacha, leo ninapohitimisha, ninajisikia huzuni kwa upande mmoja, kwa sababu ni familia, kwa sababu ni chama, kwa sababu ni taasisi ambayo nimeipenda na nimejitoa kwa maisha yangu yote, kwa ujana wangu wote, tangu nikiwa sio naibu katibu mkuu mpaka nimekuwa naibu katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la kwanza. La pili, naweza nikawa na mambo matatu tu ya haraka haraka. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 10 haikuwa mepesi kwangu hata kidogo. Miaka 10 ni ya Chadema ya unaibu katibu mkuu kwangu najihisi kama ni miaka 200. Kwa mtu ambaye nilitoka kwenye corporate world wanaita, yani nafikiri wengi wanakumbuka nilikuwa ni mtumishi wa kampuni ya Vodacom Tanzania. Unatoka kule unakuja kwenye siasa, tena chama cha upinzani, tena chama kikuu cha upinzani. Sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi kuvua suti na tai halafu ukavaa gwanda, kuacha kupanda ndege business class ukaanza kupanda mabasi na Ford Ranger na bodaboda. Hayakuwa maamuzi mepesi wala hayakuwa maisha mepesi kwangu, lakini nimeyaishi kwa sababu nilikuwa ninakipenda chama hiki na bado ninakipenda chama hiki na nawaahidi nitaendelea kukipenda chama hiki. Nimejifunza mengi. Mara kadhaa marafiki zangu huwa wananiuliza, are you regretting to be national party leader of Chadema? Huwa ninawajibu hapana, kwa sababu kuna mwandishi mmoja anaitwa Maxwell anasema kwamba sometime you win, sometime you lose, sometime you learn. Kwa sio kila wakati unapoteza, sio kila wakati unapata, lakini kuna wakati unajifunza. Na mimi miaka 10 ya maisha yangu ya naibu katibu mkuu wa Chadema nimejifunza. Na kama kuna jambo nimejipima mimi mwenyewe, na hili wala sihitaji mtu anipime, ni uvumilivu na ustahimilivu. Ni uvumilivu na ustahimilivu. Nimekomaa zaidi kwenye uvumilivu, nimekomaa zaidi kwenye ustahimilivu, na nimekomaa zaidi kwenye kujua masuala ya siasa.
Nimezunguka maeneo ninaweza nikasema yote. Sidhani kama kuna mjumbe anaweza akasimama hapa akasema kwetu hujawahi kufika. Sidhani. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu wa kikatiba, wajibu wangu wa kibinadamu kama naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Na namshukuru Mungu kwa alama nilizoziacha ambazo zitanifanya kila wakati nijihisi kuwa sehemu ya familia ya Chadema. Nikiona mtoto anaitwa Chadema Family, Chadema Digital leo, ninafarijika sana. Project niliyoichukua kutoka kwenye wazo nikaisimamia mpaka leo ni project au program tunayojivunia. Huwa ninawatania watani wangu, marafiki zangu wa Serengeti, hata jina la kanda ya Serengeti nililibuni mimi nikaliwasilisha kwenye chama likakubaliwa. Wakati huo ilikuwa inaitwa Kanda ya Ziwa Mashariki. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kwa kweli nitaendelea kukaa na kujivunia, lakini pia na mimi ninaamini yako mambo mengi pia nimeweza, watu wameweza kujifunza kutoka kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Miaka 10 sio midogo, sio michache. Wapo niliowakosea kwenye chama hiki. Wapo niliowakosea. Lakini nataka jambo moja niwahakikishie mbele ya Mungu wangu. Kama kuna mtu nilimkosea kwenye chama hiki, basi sikumkosea kwa dhamira ya kwamba nataka nikukosee. Pengine mamlaka nilionayo yalinifanya uone nimekukosea, au pengine ubinadamu wangu wa kawaida ndio ulinifanya nikukosee. Sijawahi kumkosea mtu kwa makusudi. Kwa hiyo ninawaomba wale wote niliowakosea kwa namna moja ama nyingine katika kipindi cha miaka 10, ninawaomba radhi sana. Ninawaomba radhi sana. Narudia mara ya tatu, ninawaomba radhi sana. Wale walionikosea, nafikiri wanachadema wenzangu mnanifahamu. Mimi huwa siweki kitu. Siweki kitu. Kwa hiyo hakuna aliyenikosea ambaye leo ninaondoka ninasema huyu nina kinyongo naye, nataka niwahakikishie hayupo. Piga mishale kwa mwalimu, shambulia mwalimu, fanya unachotaka kwa mwalimu. Nikikutana na wewe nje tutasalimiana, tutahaga, na kama tuna shida tutasaidiana. Sina kinyongo na mtu, na mimi nimewasamehe wote. Ninawapenda sana, nawatakia kila laheri. Lakini jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, la ziada nimalizie kuhusu naibu katibu mkuu wakili msomi, naibu katibu mkuu Zanzibar, wakili msomi Ali Ibrahim. Huenda wengi wanaiona kuwa ni sura mpya, na wengi wanaweza wakawa na maswali mengi wanajiuliza, lakini nataka niwahakikishie ni kijana wa chama, ni kijana ambaye tumefanya kazi sana Zanzibar, ni kijana mtendaji, ni msomi, wakili msomi, na sasa hivi anachukua masters degree, shahada yake ya pili ya masuala ya sheria. Ni kijana tunayemwamini sana. Inawezekana ugeni wake ni sawa na ugeni mliokuwa nao kwangu mimi Septemba 2014. Jina lilipoletwa mara ya kwanza, watu wakaanza kuuliza, huyu Salum Mwalimu wa Vodacom huyu na Channel 10 huyu ni mwanachadema huyu. Lakini ninaamini miaka 10 niliyoishi yameweza kutoa majibu na tafsiri nyingi juu yangu, mahusiano yangu kwa chama na mapenzi yangu kwa chama. Muaminini, mpeni ushirikiano, na mimi nitampatia kila aina ya ushirikiano, kwa sababu ni moja kati ya vijana niliokuwa ninajivunia na ninawategemea kule Zanzibar. Baada ya kuyasema hayo, nawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Aluta continua. Nipo, kuna jambo la kusaidia, nipo tayari. Kuna jambo la kushauri, nipo tayari. Kuna kamkutano kahadhara ka kuhutubia, nipo tayari. Kuna mahojiano kwenda kwenye mijadala ya Chadema kwenye TV, nipo tayari. Lolote kwa chama, nipo tayari, nitakuwa tayari kama ambavyo nimekuwa tayari wakati wote. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Aluta continua.
Pause. No hate. Stronger. Stronger. Hebu tuipate hii picha ya Stronger Together ya viongozi wakuu wapya. Viongozi wakuu tusimame. Stronger. Stronger. Mheshimiwa wajumbe, naomba nanyi msimame. Msimame. Tushikane mikono. Tushikane mikono. Stronger. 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 People. People. No reform. No reform. No reform. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nifanye vitu viwili kwa ufupi sana. Moja, niseme neno la shukrani kwa imani ambayo mwenyekiti mpya na nyinyi wajumbe mmeonyesha kwangu. Asanteni sana. Mwaka 2019 mwezi Disemba tarehe 19 hapa ukumbi wa Mlimani City, nilipokuwa tunaelekea kwenye mchakato wa kukabidhi majukumu ili kupisha uteuzi, nilisema kwamba kwa kweli utumishi wetu ni msalaba. Na nilisema wakati huo kwamba najisikia kama vile niko kwenye bustani ya Getsemane nikiomba kikombe kile kiniepuke. Lakini nikasema ikiwa ni mapenzi ya Mungu basi niko tayari kubeba msalaba huo. Mazingira kama hayo yamekuja tena wakati huu, katikati ya mapito ambayo chama chetu kimepitia katika mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini kabla yake mapito ambayo chama chetu kimepitia katika kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 2024, na mapito ambayo taifa letu linapitia mwaka huu wa 2025 ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, huku hakuna maandalizi yoyote yenye kuweka mazingira ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ni wakati mgumu, wakati ambao kukubali kuwa mtendaji mkuu ni kukubali kuwa sehemu ya viongozi wakuu kiongozwa na mwenyekiti, ni kukubali kubeba msalaba. Lakini kwa sababu uongozi na siasa ni wito, ni utumishi, ukiitwa unaitika. Nimesimama kuwaeleza kwamba nimekubali kuitika. Natambua kwamba katika miaka mitano iliyopita tumepokea chama katika mazingira magumu. Wakati nateuliwa kuwa katibu mkuu, ilikuwa ndo tumetoka kuporwa uchaguzi wa serikali za mitaa, kukatwa majina, tukajitoa. Ikawa miezi michache kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2020, chama kikiwa na hali ngumu ya rasilimali, lakini tukaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi mgumu kwa kiwango ambacho hata mgombea urais, kampeni ilikuwa kubwa kweli na kuungwa mkono, lakini hatukuweka hata mabango ya kampeni, lakini tukaungwa mkono na umma kwa njia nyingine. Na kwa kweli kama ingekuwa sio mazingira mabovu ya utawala wa hayati Magufuli, tungekuwa na ushindi mwaka 2020 pamoja na mazingira hayo magumu. Mara baada ya uchaguzi tukapita katika kipindi kingine kigumu. Wenzetu 19 wakatusaliti. Tukapaswa tushirikiane kulinda chama. Viongozi wenzetu wengine wakaenda nje ya nchi. Tukapaswa kubaki nchini kuongoza chama. Ukurasa mpya ulipofunguliwa miezi michache baadaye, mwenyekiti wa chama akapewa kesi ya ugaidi miezi 8 gerezani. Tukawajibika kusimama pamoja kuongoza chama katika mazingira hayo magumu. Baada ya kutoka tukawa na muda mfupi wa mwaka mmoja wa mazungumzo ya maridhiano ambayo tukashiriki. Katokea mkwamo tena, tukaingia tena kwenye kipindi kigumu. Maisha ya watu kutekwa na kuuawa, sio tu vijana kama wakina Deo Soka, lakini hali ikafika mbaya mpaka mjumbe wa sekretarieti ya chama, mimi nikiwa mwenyekiti, Mzee Ali Kibao, naye akatekwa na kuuawa. Kwa hiyo ni mapito magumu ambayo nawaomba kila mmoja wenu tushirikiane kuyabeba haya majukumu, hatimaye tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu ameipangia Chadema na Mwenyezi Mungu ameipangia nchi yetu. Nisichukue muda zaidi, mengine tutazungumza katika hatua ya baadaye baada ya kushauriana miongoni mwa viongozi. Kwa kuwa nimepata bahati ya kuwa sehemu ya uongozi uliopita, ukiondoa taarifa ya Baraza Kuu tulioikabidhi tarehe 20 mwezi Januari yenye kurasa 100, tutakutana ofisini, tutakabidhiana ofisi, tutakabidhiana taarifa, tutaelezana tulipotoka, tulipo, na matamanio na matarajio ambayo viongozi tuliokuwepo kwa kipindi kilichoisha kwa umoja wetu tulikuwa nayo, ili uongozi mpya upokee na kuendeleza na kwenda mbele zaidi kutoka pale ilipoishia. Kwa leo itoshe tu niwakaribishe manaibu katibu wakuu ili nao watoe neno la shukrani na kukubali uteuzi huo ambao umekwisha fanywa na Baraza Kuu. Naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, karibu sana. Wakati nikimkaribisha Amani, wakati anakuja hapa, nitumie fursa hii kuishukuru Sekretarieti ya Chama Taifa niliyofanya nayo kazi kwa kipindi cha miaka 5. Hakika wakurugenzi wa makao makuu, manaibu katibu wakuu, maafisa, kwa pamoja katika katikati ya hayo mazingira magumu, kuna mambo ambayo tumefanya kwa pamoja ambayo yatabaki kuwa alama, pengine alama ya milele ya kazi ambayo ilifanywa na sekretarieti hiyo ambayo imefikia ukomo leo. Alama mojawapo ikiwa ni ununuzi wa jengo kubwa jipya la makao makuu ya chama. Katikati ya kushuka kwa ruzuku kutoka shilingi milioni 323 wakati tunaingia kwenye uongozi mpaka shilingi milioni 107. Lakini kuna maamuzi magumu ambayo ilibidi kuyafanya. Mengine yaliathiri watumishi na hali zao za maisha, lakini nawashukuru watumishi wa makao makuu ya chama walikubali kuvumilia maumivu. Mengine yaliathiri kanda na ngazi nyingine za chama ambazo pengine zingestahili kupata ruzuku, lakini kwa pamoja tukafanya maamuzi ya kununua jengo jipya la makao makuu ya chama. Nawashukuru sana kwa maamuzi haya na nawashukuru sana watumishi wa makao makuu ya chama. Nikukaribishe Mheshimiwa Amani uweze kusema neno la shukrani na hatimaye umkaribishe atakayekuwa sasa pacha wako pamoja na kuwa mmetofautiana kwa umri, Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Ali Ibrahim, naye aweze kutoa neno. Asante sana.
Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu wetu Zanzibar Kuu, Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wenzangu, jioni ya leo moyo wangu una furaha sana, na siwezi kuificha furaha yangu kwa kusema kwamba nimefurahi Mheshimiwa Tundu Lissu umeshinda wenyekiti wa chama hiki pamoja na makamo. Lakini siwezi pia kuzuia furaha yangu niliposikia kwamba mwenyekiti umemteua na kumpendekeza John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Kwa hivyo ninajisikia heshima sana. Nami nikiri mbele yako mwenyekiti na mbele ya wajumbe wa baraza kuu, nimeupokea wajibu huu kwa unyenyekevu mkubwa sana, nami nitaufanya kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na ninaamini Mungu atanisaidia. Akili ninayo, kwa hiyo nitaitumia akili yangu vizuri sana kwa manufaa ya chama hiki na kwa lile kusudi ambalo ndio msingi wa kuanzishwa kwa chama hiki. Moyo wako na maneno yako umezungumza kwamba unataka mabadiliko. Na mimi ni kuahidi mwenyekiti na wa viongozi wenzangu, mimi nipo tayari kwa mabadiliko. Mabadiliko yatakayofanya chama hiki kiwe chama imara zaidi. Mabadiliko yatakayofanya viongozi wa chama hiki wawe na hasira ya kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Mabadiliko yatakayofanya viongozi na Watanzania tuungane, tuhakikishe tunapata reforms kabla ya uchaguzi utakaokuja mbele yetu. Nipo tayari kwa mabadiliko hayo mwenyekiti. Mzee wa chama chetu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Freeman Mbowe, nilimsikia katika nasaha zake alizozisema, akasema sijui ni shauri au niagize, lakini akamalizia kwa kusema ninaagiza kwamba viongozi wakuu na kamati kuu mkayaponye majeraha yaliyotokana na mbilinge mbilinge na kukanyagana na kuraruana. Nimeliona ni jambo jema sana. Wajumbe wa baraza kuu, na nimfikishie ujumbe pia Mheshimiwa Freeman Mbowe, mzee wetu wa chama, kwa nafasi na wajibu nilioupata nitakuwa sehemu kuhakikisha kuna upatanishi na tunaponya majeraha yote yaliyojitokeza. Mimi jina langu ninaitwa Amani, na huwa kuna saa ninaliishi hili jina. Ninawahakikishia kabisa mimi nitakuwa mpatanishi na nitakuwa sehemu pamoja na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba majeraha yote, wale ambao pengine katika hizi mbilinge mbilinge walikuwa out of their mind na wakanyofokwa na maneno mabaya yasiyofaa, basi yanayostahili kuonywa yataonywa, yanayostahili kuchukuliwa kile kinachostahili kila kimoja, lakini msingi wa yote itakuwa ni kuyaponya majeraha na kujenga upatanisho wa wanachadema wote. Lakini katika hatua ya sasa, wewe ambaye pengine hukujidhibiti kwa maneno yako, ukawa na maneno yaliyoenda spidi sana dhidi ya mgombea mwingine, basi nikupe hekima hii, uwe wa kwanza kumfuata yule uliyemjeruhi ukamuombe msamaha, ili tulete upatanisho wa kweli na tuponyeshane majeraha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema maneno haya. Nimepokea wajibu huu na nitautimiza kwa uaminifu mkubwa sana. Tutayapata mabadiliko na Chama cha Mapinduzi Kuna usemi wa kizungu unasema hivi, show me the leader and I will tell you the follower. Ukiona leader amelegea legea, definitely utakuwa unaongoza watu waliolegea legea. Ukiwa na kiongozi ambaye sio mkorofi, haleti fujo, tunadanganywa danganywa kwamba acheni wanaharakati, wanaharakati. Harakati ndizo zitakazowafanya CCM watuheshimu na walete mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo mwenyekiti wetu unasomeka kwamba huna masihara. Tutakuwa na viongozi wenye hasira, wanachama wenye hasira na Watanzania wenye hasira ambao hawatakubali tena kwenda kwenye chaguzi za kishenzi ambazo zinawapotezea Watanzania fursa ya kuwa na viongozi wanaowataka na waliowachagua. Sasa kwa sababu sura yako mwenyekiti iko hivyo, basi let's play the tune. Mwenyekiti ni fire. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, jiandaeni kwa fire and movement. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe naibu katibu mkuu Zanzibar. Naomba mpigeni makofi Wakili Ibrahim, karibu sana.
Chadema, Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti kaka yangu John Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar baba yangu Saidi Mzee Saidi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Waheshimiwa wajumbe waalikwa, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya kihistoria ndani ya chama hichi. Kwa upande wangu, kwa heshima kubwa ambayo nimepatiwa na chama, kwa kupewa dhamana ambayo sikuitarajia, huku nikiamini kwamba walionipa dhamana wanaamini kwamba ninaweza kuifanyia kazi kwa mashirikiano yao na juhudi zao, na kwa pamoja tunaweza tukasonga mbele. Lakini pili ni kwamba nichukue fursa ya kipekee kabisa kuwashukuru wazazi wangu ambao siku nilipowaambia kwamba nimeamua kujiunga na Chadema hawakuniwekea pingamizi ya aina yoyote, wakanikubalia, wakanambia nenda mwanangu au mwanetu, kaendeleze mapambano. Mimi kihistoria kwa ufupi sana, sikutokea Chadema moja kwa moja. Awali nilikuwa ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini kundi kubwa lilipohamia ACT, wengine wakabaki CUF na wakaenda vyama vingine. Kwangu mimi niliamini kwa kuwa nilikuwa nikifuatia tangu awali, naifuatilia Chadema, harakati zake, viongozi wake, misimamo yake, niliamini kabisa kwamba Chadema ndiyo jukwaa sahihi kabisa la kuweza kufanya siasa kwa upande wangu. Niliamini hivyo wakati huo, ninaamini sasa, na ninaamini kwa baadaye yetu pia. Huo ndo kweli sahihi, kama ambavyo mmeweza kuthibitishiwa na wajumbe wasimamizi wa uchaguzi, namna ambavyo chama hichi kilivyo katika misingi ya kidemokrasia na huwezi kulinganisha na chama chingine chochote Tanzania. Lakini pia nitakuwa mtovu wa shukurani nikiwa sijamshukuru kaka yangu, mlezi wangu, kiongozi wangu, mshauri wangu, naibu katibu mkuu Zanzibar aliyemaliza muda wake, ambaye ni mtu wa kwanza kabisa nilisubutu kumpigia simu Nikamwomba anipe mwelekeo ni vipi ninaweza nikajiunga Chadema, na alifanya hivyo. Akanikutanisha na mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa wakati ule mwenyekiti wa kanda, naye akanipokea kwa kushirikiana na viongozi wengine wa Zanzibar, nikaweza kuwa mwanachama wa chama hichi. Na mwaka 2020, mwaka ambao nilijiunga na chama, mwaka huo huo viongozi wangu waliniamini, wakanipigania, wakanipa fursa, nikapeperusha bendera jimbo la Nungwi na nikawa ni mgombea wa ubunge jimbo la Nungwi mwaka 2020 katika uchaguzi ambao ulivurugwa kwa kiasi kikubwa sana. Tumaini langu lipo Chadema, matumaini ya Watanzania tunasema hapo Chadema, na hiyo ndiyo imani yetu. Tunapoizungumzia Tanzania, haituizungumzii Tanganyika peke yake, tunaizungumzia na Zanzibar. Usajili wa vyama haukamiliki kama upande wa pili hakujatimia vigezo vile vile vya kisheria au vya kitaratibu. Ninaomba viongozi wangu meza kuu, ni wakati wa kuiangalia Zanzibar kwa macho mawili. Ni wakati wa kukijenga chama kwa nguvu kubwa. Ni wakati wa kufanya mabadiliko makubwa Zanzibar ya kuhakikisha kwamba Chadema inashika nguvu na kinakuwa chama kikuu cha upinzani kama vile ambavyo tumechukua juhudi zetu kukikuza Chadema kwa upande wa Tanganyika. Baada ya hayo, niwashukuru wanachama wenzangu wanaotoka Zanzibar kwa ujumla wao wote, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tumekuwa tukikutana maeneo tofauti tofauti, lakini wamekuwa wakionesha ushirikiano mkubwa kwangu. Lakini pia makatibu wenzangu wa kanda, katika kipindi chote ambacho nimekuwa katibu wa kanda cha miaka karibu 4 mpaka 5, muda wote wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa, uzoefu pamoja na mwelekeo na ushauri, na hadi nimefikia hapa leo hii chama kuniamini, kunipa nafasi kubwa kama hii ambayo nilikuwa nikiota siku moja naweza nikafika, na naamini kwamba nilikuwa naweza nikafika, lakini Mwenyezi Mungu ndio ambaye anajua hatima ya kila binadamu. Kwa kuwa tupo hapa kwa muda wa karibu siku mbili na tumekesha, nisingependa kuzungumza sana. Mwisho kabisa niseme tu kwamba ninawashukuru wajumbe wa Baraza Kuu kwa kunithibitisha na kuamini kwamba kazi niliyopewa ninaweza kuitenda. Ninawaomba tushirikiane. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, natakia jioni njema.
Asante. Naomba wajumbe wote tusimame. Naomba wajumbe tusimame. Kabla hatujaimba wimbo wa taifa kuhitimisha, na ndipo mwenyekiti atamke kufunga mkutano. Kuna simu nilipewa, simu fulani hivi nilipewa, kuna mtu amepoteza simu. Gwamaka, ile simu utakuwa nayo? Yeah, kuna simu nilipewa muda fulani hivi mchana, ni smartphone ile pale. Kwa kama kuna mtu amepoteza simu basi iko pale, anayo Governor Gwamaka. Na kabla tujahitimisha, ninaomba ni appreciate uwepo wa mwenyekiti wangu wa kanda kaskazini, Wakili Samuel Welwel. Naomba jamani mumpige makofi, huyu ni mwenyekiti wangu wa kanda. Ni appreciate sana. Unajua nilifurahi ulivyoshinda kuwa mwenyekiti. Ninaomba sasa tuhitimishe kwa kuimba wimbo wa taifa, na baada hapo mwenyekiti wetu atatamka kufunga mkutano. Tafadhali DJ.
Asante. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa chama aweze kutamka neno la kufunga Baraza Kuu la Chama Taifa siku ya leo.
Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa, sasa naomba kutangaza rasmi kwamba mkutano huu wa Baraza Kuu la Taifa umefungwa rasmi, na kwa wajumbe wa kamati kuu ya chama hakutakuwa na kikao cha kamati kuu kesho mpaka itakapotangazwa tena. Nawatakieni kila la heri na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.